Kumbuka leo ni siku ya Sema Mtanzania na kiashirio ndo hicho hapo. Kama kawaida tunakuwa na TR Msigwa ambaye tunakuwa naye hapa katika mawili matatu hasa yahusuyo afya na masuala mengine ambayo ni ya kimaisha. Manake hii ni dunia na lazima tushauriane mambo mazuri. Karibu sana, na huwa tunaanza na maoni ya wadau mbalimbali ambao kihakika wameweza kutumia dawa ya 4A9 ambayo kihakika imekuwa na msaada mkubwa kwa baadhi ya watu ambao wameweza kuitumia, na mengi wamezungumza, na tayari shuhuda hizi zimekuwa zikionyeshwa sasa katika TV mbalimbali, ambapo pia leo hii TR Msigwa atakuwa akionyesha ama kutakuwa nasema Mtanzania kipindi kitaruka pale TV Imaan, ambapo tutashuhudia watu wakitoa maoni yao live pale, jinsi gani wameweza kufanikiwa baada ya kutumia dawa ya 4A9. Mimi ni Juma Bakari Kinanguka, msikilizaji, karibu sana tuwe sote hadi tamati mwa kipindi hiki pale itakapofika saa 2 kasoro hivi kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa hebu twende tukasikilize maoni haya ya wadau ambao wameweza kutumia 4A9 kwa makini. Kaa tayari na katika redio yako, na hebu sauti ya redio yako iweke kwa uzuri kabisa ili iweze kusikiliza wenzio ambao wamebahatika kutumia 4A9 ambayo imekuwa na mchango mkubwa sana kiafya, kiachilia mbali imekuwa ni lishe tiba wenyewe wanaweza kusema wataalamu wenyewe lugha ya Kiswahili wanaita namna hiyo. Tumesikia ndani ya Sema Mtanzania. Tumesikia Watanzania wenzetu ambao kihakika wameweza kunufaika na dawa ya 4A9. Kihakika na wewe hujachelewa. Hujachelewa kwa maana ya kwamba uko hai na kama ni maradhi yapo basi ndo wakati huu uko hadhiri na wewe, na TR Msigwa yupo, na kama nilivyokuambia TR Msigwa leo yuko ndani ya nyumba, ndani ya studio zetu za Radio Sautul Qurani, tayari kabisa kuzungumza na wewe. TR Msigwa, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako bwana?
Tunashukuru tunaendelea vizuri.
Kwanza umesikia maoni haya ya watu ambao wametumia 4A9. Una kipi cha kujazia hapo?
Namshukuru Mungu kwanza kuona tunaendelea kufanya mambo mazuri kwa Watanzania wenzetu, na tutoe wito kwa Watanzania wenzetu kuendelea kulisaidia taifa katika masuala ya maradhi. Lakini umuhimu zaidi, tunapata kitu kipya kila siku kwa kusikiliza maoni ya Watanzania baada ya kutumia dawa ya 4A9. Tunapata mitazamo tofauti tofauti ambayo inazidi kutuimarisha katika kuendelea na ziara yetu au safari yetu ya kuimarisha afya za Watanzania. Hicho ndio kikubwa zaidi, lakini naamini tunakwenda vyema na itakuwa faraja kwa taifa letu. Jambo lolote, mtoto anapozaliwa huanza kutambaa, anachechemea, hatimaye anatembea, anakimbia. Watu wa filosofi sana wanasema mtu aliokaa ni bora kuliko aliosimama, aliosimama ni bora kuliko anayotembea, anayotembea ni bora kuliko anaokimbia. Kwa hiyo maoni haya yanatupa hatua kubwa. Tumefanya kitu kizuri leo. TV ya Budi hii ni wiki ya pili sasa wanarusha, na mwitikio umekuwa mkubwa sana Morogoro mjini. Watu wengi wamepata taarifa hizo na wanaendelea kuona, na tunaishukuru kabisa TV ya Budi. Si yale makubaliano ya kwa wiki mara moja, wanarudia kila baada ya siku moja mbili, wanaweka kutokana na maudhui mazuri yanayopatikana kwa Tanzania. Kwa hiyo jamii inanufaika, na Mungu akipenda leo saa 2:30 tutarusha ushuhuda huo live kwenye TV Imani. Kwa hiyo Waislamu ambao wale wenye kingamuzi au wanaoipata TV Imani, kama watakuwa na muda wanaweza wakaona. Sasa leo Sauti ya Qur'ani unasikia, lakini unakwenda kuona Kile kinachosemwa kina ukweli kiasi gani. Kwa hii inaleta, tunafanya mapinduzi ya ile kila siku mtu unakaa unazungumzia moyo, unazungumzia kifua, unazungumzia nini. Biolojia kuijua ni jambo moja. Jambo muhimu ni kuthibitisha kile unachokijua au unachokisema. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuwe tunathibitisha kile tunachosema kuliko tunachokijua. Kwa hiyo sasa hivi tunaona hali inakwenda hivyo, na tuliomba na tuombe tena. Tunahitaji watu wa kufanya nao kazi. Kwa mfano tunataka kuifungua Lindi mwezi huu. Kwa hiyo kijana ambaye anaweza kuwa wakala anaweza akaja tukampa nafasi, tukaikamata na Lindi mpaka Masasi, kwa sababu Masasi wanaijua 4A9, lakini tunataka tuende hivyo mpaka Mtwara. Lakini TV Imani itatusaidia kwa sababu TV Imani inapiga Afrika nzima, inapiga nini Tanzania nzima na Afrika Mashariki, lakini vile vile Afrika nyingine TV inaweza kufika. Kwa hiyo baada ya kipindi chetu cha leo milango sasa itafunguka. Kwa hiyo hata vijana wakitembea watakuwa na urahisi kwa sababu tayari dawa wameiona kwenye TV na mafanikio wameyaona. Kwa hiyo kwao itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hichi ndio tunachokiona na ndio tunachokiendea, na imani tunakwenda mema.
Okay, na maombi mengi hapa tumesikiliza maoni haya, wengi wakijaribu kuomba dawa hii iuzwe hospitalini. Manake leo hatujasikia wakisema ipunguzwe bei. Nadhani wamekuwa kusikia kwamba kupunguza bei ni process, na process yake kama ulivyozungumza kwamba ina mambo mengi, kwa sababu mambo mengi unajikamua mwenyewe bila kupata pengine mikopo ya benki na nini, kwa sababu hutaki matatizo. Lakini ulitoa maombi serikalini kuhusiana na hii dawa kufanikisha kuuzwa hospitalini. Vipi, hujapata kama rejesho kidogo hivi? Hujapata kokote?
Na wala sipendi nifuatilie.
Okay.
Na mimi nawajua Watanzania wenzangu. Kwa hiyo hata wakati tunaomba tulikuwa tunajua tunamuomba nani. Kwa hiyo sisi mradi tumeshapeleka ombi, tutasubiri kwa kiwango fulani. Baada ya kiwango kile kupita, tutakumbushia ombi letu. Tuleta tarehe fulani ombi, tunaomba dawa hii ingizwe hospitali. Tatizo nini, kulikoni? Kwa hiyo baada ya hilo sasa hatukupata mrejesho, sasa hapo tutaomba kibali cha kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hatuwezi kwenda hatua hiyo bila kupata muda fulani wa kusubiri na kukumbusha, labda watu wana mambo mengi, majukumu mengi, na tunakwenda kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna vitu vingi vya kuzungumza, lakini mtu mzima kwa sababu umemweleza kitu na umempa ushuhuda na umemweleza, na huenda yeye anafanya research kupita kule ambako wewe ulipita kupata ukweli wa jambo hilo. Kwa hiyo hatuna sababu ya msingi ya kuanza haraka hivyo. Mtu anaweza kujiuliza kuna nini, mbona jambo ni haraka sana? Kwa hiyo hatutaki kutengeneza maswali ambayo kwa kweli hayapo. Sisi maana ya kufanya hivyo, maana yake serikali ina watafiti wake na wataalamu wake, mradi tumeonesha sehemu tulizopita, wao wanaweza kwenda sehemu hizo kutaka kujua ukweli wa jambo hilo, halafu wataponiita watakuwa tayari wana ukweli fulani. Kwa hiyo watapokaa kuzungumza na mimi wanajua kabisa ukweli uko wapi, ubabaishaji uko wapi, kwa sababu ni chombo chenye mamlaka. Kwa hiyo lazima kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunakaa kimya, tunawapa nafasi hiyo. Kwa hiyo tutapoomba kibali cha rais, tutakuwa tumetoa gap kubwa sana ambayo tunasema hata unapoongea na mkuu wa nchi anajua kweli hawa watu wameonyesha uvumilivu na kweli dhamira yao ni nzuri, kwa sababu tokea tupe barua mpaka kipindi hichi tungekuwa makini na kufuatilia, sasa hivi tungekuwa tumejua tatizo liko wapi na tukachukua hatua. Kwa hiyo tunajaribu kuwa na subira ili tuweze kufikia, lakini Watanzania hatujiamini. Watanzania tunaamini sana vitu kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo mkuu wa nchi anapata wakati mgumu sana kwa sababu anataka kuwabadilisha kwa kasi kubwa wakati hawajaizoea. Ndio maana unakuta analalamika sana kwa mambo yanayofanywa. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo, lazima ulifahamu. Mtanzania anaamini Mwingereza ndo anayeweza, anaamini Marekani ndo anayeweza, Mchina ndo anayeweza. Ndio maana dawa zinazotoka China zinakuwa na mabalozi wengi wa Tanzania kuona kile ni bora, wakati ni miti tu ambayo na sisi tunayo.
Kwa hiyo kuna ile tatizo la saikolojia au tatizo la uelewa wa Tanzania. Kwa hiyo unapokwenda katika kubadilisha mfumo wa Tanzania, yani mitazamo wa Tanzania, lazima uende taratibu kwa sababu uelewa wetu hauko hivyo. Sisi nilikuwa naongea na marafiki zangu wako nje ya Tanzania, wanasema kwa mfano Bangkok 98% wanatumia vitu vyao. Yaani wewe ukipeleka kitu kule unapata wakati mgumu kuuza kwa sababu kama chakula au mafuta ni vitu vyao. Sasa sisi asilimia kubwa tunatumia vitu kutoka nje ya taifa letu, na tunaona, utashangaa korosho inalimwa Mtwara, lakini tunaona Mtanzania anaenda kununua korosho South Africa. Apple, kuna vitu vingi, nyanya, mtu anaenda kununua nyanya supermarket, wakati mtu wa Morogoro analima nyanya. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo viko kwa Watanzania. Mtu anajiona yeye ndiye ataonekana msomi, ataonekana ameendelea, lakini anaacha kitu kizuri ambacho kiko ndani ya taifa lake, anakwenda kununua kitu ambacho kimetoka nje ya taifa lake. Kwa hiyo kuna lugha nzuri ni kule kupata uhuru wa kiakili. Bado kuna mambo bado hatujawa sawasawa kama Watanzania.
Hili la kutokuamini vitu vya ndani, pengine labda baadhi ya dawa za nyumbani ambazo wamekuwa wakitumia zimekuwa nyingi zimekuwa ziwaletei matokeo chanya, labda ndo sababu ambayo inawapa wasiamini. Hili koje?
Kwa nini tokea tupate uhuru tuna zaidi ya miaka 50? Kwa nini tumeanza kuzitambua leo, hatukuzitambua zamani? Zilikuwa hazipo. Dawa zilikuwepo. Tatizo Watanzania Mungu ametujalia sana maneno kuliko vitendo. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo barani Afrika, hasa Tanzania. Leo tunaipigia mfano Rwanda. Rwanda iliyotoka kwenye mauaji ya kimbari, watu wengi wamekufa, lakini leo Rwanda Afrika ni nchi inapigiwa mfano. Wanasema kidogo, wanafanya kazi kwa kasi kubwa zaidi. Ndio maana taifa lao linaonekana lina watu wenye busara, watu wenye nini, kiasi kwamba linapigiwa mfano na mataifa makubwa ambayo yana muda mrefu, hata Rwanda ina muda mrefu, lakini si tuna amani ya kutosha muda mwingi. Tulikuwa wapi? Tatizo ni kwa mfano dawa hazijasajiliwa, mamlaka ipo, inafanya kazi gani?
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwa kweli vingekuwa vinafanywa, na wakati tuko kwenye semina wanasema TR Msigwa usilaumu, hii ni hatua kubwa, kwa sababu unakwenda pale kwenye taasisi ya tiba asili, kuna maprofesa na degree ziko pale, lakini wao kwa wao hawaheshimiani, kwa sababu huyu anafanya tafiti ya dawa asili, huyu anafanya tafiti ya, na wote ni Watanzania. Kwa hiyo ukichunguza, kuna ule mtu anajiona yeye kwa sababu anafanya kazi ya hospitali, yeye ameendelea zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo Watanzania wao kwa wao walikuwa na tabia ya kudharauliana. Kwa hiyo hawakuona kuna kila sababu ya kuboresha vyetu ili tuviweke katika kiwango kizuri, ili taifa ijivunie na tupunguze matumizi ya kuagiza pesa kutoka nje ya taifa letu. Kwa hiyo kuna mtazamo huo ambao upo ndani ya Watanzania. Kwa hilo nalo ni tatizo kubwa. Lakini sasa hivi tunaona mambo yanakwenda kidogo kwa haraka zaidi.
Ndio.
Ndio maana waziri alisema dawa kadhaa zimesajiliwa, zingine 10 ziko katika mchakato. Hakuna sababu sasa ya Watanzania kuhangaika na dawa, kwa sababu dawa zinaendelea kuhakikiwa na kuweza kupewa nafasi ili ziweze kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo miaka yote hiyo 30 iliyopita nyuma, wazee wetu wamekufa, wanajua vitu vingi sana. Wazee wengi wamejua dawa nyingi, lakini zimepotea kwa sababu kulikuwa hakuna utaratibu mzuri wa kuzihifadhi kwa niaba ya taifa letu. Hilo jambo, na mwalimu alisema wazi, maadui watatu, lakini mmoja adui yao alikuwa ni maradhi. Lakini hatua zipi zilichukuliwa madhubuti kuhakikisha tunapata dawa zetu za ndani ambazo zinaweza zikatatua matatizo yetu? Swala hilo halikuchukuliwa hatua. Ilionekana tu ni mganga wa kienyeji, mbabaishaji. Kwa hiyo ameibuka sijui dawa. Siku moja niko Zanzibar, nimeulizwa na kina mama pale katika uwanja wa Jitimai, wananiambia baba, hebu tuoneshe dawa ya faradhi. Sasa hivi tuna dawa za sunna. Ndio maana nikaandika kitabu, nikasema yule mama alikuwa ni mama mwenye akili nyingi sana.
Ndio.
Kwa sababu leo sasa tumekuja na hiyo dawa za sunna. Sasa kama ni sunna, Mungu kaumba vile vile, faradhi iko wapi? Ni swali la msingi. Kwa sasa tumekuwa tunakwenda, bahati nzuri sisi hatuna mitume, na sisi tungekuwa tayari tuna mitume.
Kutokana na mifumo jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunapenda sana kutumia njia za mkato kufika tunapotaka kwenda pasipokuwa na sababu yote ya msingi. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa tunajua tunachofanya, tunafanya tunachojua kwa niaba ya taifa letu wote.
Kuna baadhi ya shuhuda ambazo ama maoni ambayo yametolewa hapa kwamba TR Msigwa sio mtu wa kukandamiza wenzie kwa maana ya kuharibia. Unajua ile watoto mjini wanasema unawakandia wenzio. Hili unafikiri linakupa ujasiri kiasi gani?
Hakuna haja ya kumponda mtu, hakuna haja ya kitu kikubwa ni kumuelimisha mwenzako ili aweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu Watanzania wako milioni 50. Huwezi kuwamaliza Watanzania wote milioni 50. Huwezi ukakubaliwa na Watanzania wote milioni 50. Ni swala haliwezekani. Kitu cha msingi ni kukumbushana ili tuweze kwenda katika mstari ambayo wewe utabaki na heshima na taifa lako litabaki na heshima. Unajua wasomi wengi wa bara la Afrika huwa hawataki kuleta heshima ndani ya taifa lao. Ndio maana unakuta mikataba, unakuta kuna vitu vingi, unashangaa huyu mtu ni PhD, huyu mtu ni master, lakini anafanya vitu ambavyo unashindwa kuelewa alienda shule kufanya nini, na anadharaulisha mpaka ile shahada yake kutokana na kitu anachokifanya. Kwa hili ni tatizo kubwa. Lakini wenzetu kwa mfano Wahindi wanaingiza hela nyingi sana kutokana na miti. China wanaingiza hela nyingi sana kutokana na miti. Kwa sababu unajua kinachopatikana ni kwa sababu ya faida ya taifa lao. Leo sisi watu wa Kigoma migazi leo tunakuja kuletewa na watu kutoka Indonesia migazi, lakini mchikichi kwa lugha nyingine.
Migazi ndo nini? Ndio tufafanulie hivyo bwana. Maana sisi wote wa Kigoma wote bwana.
Sawa. Kwa hiyo tatizo nini? Wachina wamekuja, watu wale wamekuja, wamechukua zile mbegu, wameenda wameziboresha kule, sasa wanalima mawese mengi na wanatuletea mbegu zile huku. Leo samaki Wachina wanazipeleka kwao. Sasa unajua hatuna ule uzalendo wa dhati. Hatuna uzalendo wa dhati, hatujafunguka kwa niaba ya taifa. Kila mtu ya rabi nafsi, ile ya rabi nafsi iko sana Tanzania kuliko maelezo jinsi yalivyo. Ndio maana hatuwezi kama taifa, ni wataalamu sana wa kuongea, lakini ni wavivu sana wa kutenda. Ndio maana taifa letu liko katika mfumo huu ambao tuko leo. Leo mimi nilitoka na gari kutoka Nyakanazi kwenda Rusumo. Wakati navuka boda naingia Rwanda, nashangaa barabara ya Rwanda mpaka kufika mji mkuu Kigali na Tanzania, nilikaa kinywa wazi nikaona sisi kweli bado
Nini hasa tatizo?
mazingira na uelewa. Na msaada ule nasikia ulitoka Tanzania na Rwanda, lakini ukitizama mafanikio ya Rwanda yanatisha sana, ni makubwa zaidi kuliko kwetu. Kwetu ni kama vile unakwenda kwenye mashamba ya mpunga barabara, lakini unatizama wenzetu Wanyarwanda wanasema kula hela ya Rais Kagame hata shilingi 100 ni bora unywe sumu. Kwa hiyo kila mtu anaogopa hata kula shilingi 1, na akifanya kitu lazima aje akague aone kitu kinakwenda vipi. Kwa hiyo unaona kabisa kuna watu wako makini na jambo la taifa lao na kuna watu wengine ujanja umekuwa mwingi. Kwa hiyo ndio maana kiongozi anatawala sasa, watu watashindwa kumuelewa kwa haraka kwa sababu hataki yale mazoea tuliokuwa nayo nyuma, na mazoea ndio yametufanya tuendelee kuwa hapa tulipo. Sio Tanzania sio kuishi katika barabara hizi ambazo zinajengwa sasa. Hii ilikuwa ni historia ambayo tulitakiwa tuwe tumeshavuka katika kiwango hichi, lakini sasa tunashangaa kwa kiwango hichi tulichofika kwa sababu ya watu tu ambao hawakuona faida ya taifa lao kupiga hatua kimaendeleo. Hili ndio tatizo kubwa ambalo liko barani Afrika.
Asante sana TR Msigwa kwa maelezo mazuri. Msikilizaji, kama unataka kuwasiliana na TR Msigwa, hebu mtafute kupitia namba zake 0713646691, 0713646691 ama 0752 81 90 47, 0752 81 90 47, ama ya Airtel ni 0787 67 72 15. Nitarudia 0787 67 72 15. Hizo ndizo namba ambazo utampigia TR Msigwa ukitaka kuzungumza naye. Lakini kwa kipindi hapa, kama unataka kuchangia lolote lile, unaweza ukanicheki mimi hapa kupitia 0784 0852 83. Kwa hapa studio ni 0784 0852 83 ambazo unaweza kuchangia ama ujumbe mfupi TR Msigwa akaweza kukusikiliza. TR Msigwa, kuna kabla sijasahau, kuna wadau fulani hivi walinitumia jumbe mfupi wiki iliyopita mara baada ya kumaliza kipindi kwamba kuna hili tatizo la tezi dume ambalo of course ni inatukumba sisi wanaume hasa ukishafika miaka 40 kwenda mbele, tatizo hili lipo. Wanasema hili nalo 4A9 inashughulika nalo kiasi gani pengine? Sasa nitalifikisha kwako.
Hili mimi sijalifanyia, sijapata ripoti yake ya kutosha.
Ndio.
Mimi nikizungumza kitu tayari kuna watu 30 ambao tumewafuatilia wamefanikiwa, ndio nazungumza kitu.
Ndio.
Lakini hii ni watu wawili tu na sikuwafuatilia kujua wamepiga hatua kiwango gani kwa dawa niliyowapa. Kwa hiyo siwezi nikawa na majibu nalo ya kutosha kuhusu tezi dume, hapana. Siwezi kuwa na majibu nalo ya kutosha, lakini tunaweza tukatizama nini tufanye. Tukimaliza mchakato hii ambayo tunaendelea nayo, tunaweza tukaingia huko tukaona namna gani tufanye, kwa sababu imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa sasa. Kila mtu nasikia analia na tezi dume na tezi dume. Kwa hiyo tunaweza tukalitizama kwa macho mapana, lakini siwezi nikawaambia Tanzania kuwa tuna uwezo nalo kwenye 4A9, hapana. Magonjwa ambayo tuna uwezo nayo ndio hayo Watanzania wanasema, na tunaendelea kukusanya maoni. Kwa hiyo tukimaliza vijana kwenda Lindi na vijana wengine kurudi tena kukusanya maoni Morogoro, tutajaribu sasa kuona maoni yale yanasema nini. Kuna mtu anapatikana tezi dume. Maoni ambayo yanaturidhisha sana ni haya ya watu ambao walikuwa wanatoka damu sehemu zao za haja kubwa, wana maumivu makali. Hawa wameweza kupata nafuu ya kutosha moja kwa moja, ambao tuna uhakika kwa 100%. Watu wa moyo ambao tumeweza kuwasaidia, wengine wameweza kurudi kufanya kazi zao, kulima, hawa tuna 100%. Na wakubwa tumewapa TV, video waone walipo na wanavyofurahia, na ile kuleta kuna uwezekano wa kupunguza. Ndio maana tumesema tunajaribu kuwa wavumilivu, lakini ushuhuda huu hata rais akija kuona atashangaa kama hao wengine wa chini hawakuchukua hatua, kwa sababu kama kupima tu kipimo cha moyo ni milioni 2, lakini kuna mtu ana tatizo la moyo na ana infection ya madawa fulani, ametumia 4A9 dozi 3 mpaka 4, amekaa miaka 3 hasumbuliwi na moyo. Sasa hili lingeenda katika upande wa hospitali, lingeleta mafanikio makubwa na kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunajaribu kuwa wavumilivu, lakini tunatunza ushuhuda. Na tunashukuru TV Imani. Sasa tunaweza kama Mungu akajalia hiyo saa 2:30 tukaona kilichoruka, na tuna uwezo wa kurusha ushuhuda takriban mwaka mzima kwa maoni tuliokuwa nayo, lakini tutaendelea kukusanya kwa sababu sasa tunaanza kusambaza kwa njia ya gari. Kwa hiyo kila tunaposambaza, wale wanaokwenda kusambaza lazima watueleze huyo mtu yuko kijiji gani, mtaa gani, namba yake ya simu, ili tunapokwenda tujue tunampata wapi, tunapata maelezo yake, yawe mazuri au mabaya, yote sisi tunachukua, hatuachi kitu ambacho tunachokiona katika jamii. Kwa hiyo hii italeta mapinduzi makubwa hasa katika dawa zilizosajiliwa ndani ya Tanzania. Hili ni jambo zuri sana ambalo sisi tunalifanya.
Na watu hawa CD4 kukuza ama kuongeza kinga ya mwili, kwako una mafanikio haya kiasi gani?
Hilo mimi silipendi kulizungumza sana kwa sababu lina mitazamo tofauti, lakini niseme bila uoga na nikijua ninachosema, katika taifa letu ila Tanzania, kuanzia anayevaa tai wasiovaa tai kama mimi, sioni kama tunaweza tukakaa meza moja tukalizungumza, isipokuwa kuna mzee mmoja na kijana mmoja ugonjwa huu anaujua vizuri sana. Katika kutembea kwangu ndani ya Tanzania, mikoa michache ndio sijafika, lakini naona sisi tumeweza kulipatia jawabu zaidi ya 90%. Tatizo kubwa ambalo lipo, na ningetumia fursa hii kuwasihi hasa wagonjwa wawe wanafuatilia vipimo. Asimalize kutumia dawa akakaa tu, hapana, afuatilie vipimo na wawe na uhakika na vipimo, kwa sababu Watanzania wanaopata maradhi haya kwa kila siku wanaongezeka na kiwango cha kupima kinapungua.
Unaweza ukapima ndani ya miezi 5 au miezi 3 au miezi 6. Sasa muda wa miezi 6 mpaka wa mwaka, kuna rafiki yangu mmoja ananiambia bwana, yeye mpaka mwaka ndo anapima, mpaka miezi 3 au 6. Kuna mambo mengi sipendi kuyazungumza huko, lakini katika upande wa VVU mimi naamini kabisa, hata ukiniamsha saa 8 usiku sina mashaka juu ya hilo. Na hata leo kwenye mahojiano yangu pale ofisini wakati anarushwa, nimesema kwa kutumia 4A9 na dawa ambayo tumeitoa, kwa ushahidi ambao tumewapa wakubwa, sijawahi kuona tokea tupate uhuru, sijawahi kuona kama kuna msomi wa chuo kikuu au kuna profesa au kuna daktari ambaye ameweza kutengeneza dawa iliyokuwa salama yenye uwezo hata nusu ya dawa ambayo sisi tumetengeneza.
Ndio. Ndio.
Kama kuna Mtanzania ananisikiliza sasa, kama ipo naomba nielimishe ili tuweze kuijua dawa hiyo dawa gani na tuweze kuifuatilia. Tumeweza kuondoa virusi takriban 700,000 mpaka kufikia kwenye 120,000 pasipo kutumia ARV. Na mgonjwa huyu halalamiki miguu, halalamiki tatizo la ini wala tatizo la figo wala kuharibika nini. Na ushahidi huu mkuu wa nchi nafikiri mliwapa ile ushuhuda na vijana ndio waliwapelekea ushuhuda huu wanao. Kwa hiyo kwa upande huo tumekwenda mbali zaidi. Tatizo itakuwa ni mifumo yao, tatizo itakuwa ni sera yao, lakini kwa upande wetu sisi hatutaki kulizungumza sana hili kwa sababu bado hatujaweza kumiliki maabara, vipimo. Kwa mgonjwa anaweza akanywa dawa akaenda kule akapewa majibu tofauti akavunjika moyo. Sisi tuna prove kwa sababu gani? Hatuwezi kuingia, kwa mfano tuchukulie mfano wa uchaguzi. Wewe ukilalamika bwana umeibiwa au vipi, sawa, lakini anayotangaza ni fulani. Sasa sisi hata wakati nazungumza na NEMC nikamwambia tukitaka tufanye utafiti na TR Msigwa, lazima TR Msigwa awe na maabara. Yani tuwe pamoja, sio wewe uandike ripoti. Hiyo kitu mimi siwezi nikakubaliana nayo. Unaweza ukatoa ripoti ambayo inakulinda sana wewe kuliko kunilinda mimi. Kwa hiyo tutapomaliza mchakato wetu, ndoto yetu ni kuwa na maabara. Tukiwa na maabara tutasema sasa, kwa sababu ukipinga tunaingiza damu kwenye vipimo tunaona, kwa hiyo jawabu litatoka. Lakini ukitegemea maabara ya mtu mwingine, kupigwa mwamvuli au kuangushwa ni rahisi zaidi. Ndio maana sipendi sana kulizungumza hilo kwa sababu bado hatujamiliki maabara. Kwa hiyo tutapomiliki maabara tutasema uwezekano wa kuondoa VVU zaidi ya 200% upo, kwa sababu hakuna haja ya kubishana. Unachomoa damu unaingiza kwenye mashine, mashine inatoa jawabu. Si zile ramli zetu zamani, wewe unamuona kuna mtu hapa, ukimwambia umuoneshe humuoneshi. Mashine ile inaonesha kiwango cha damu na tatizo ukubwa wake uko wapi. Hii ndo faida ya vipimo vya wenzetu, ni tofauti na vipimo vya wazee wetu ambao wanasema. Kwa hiyo katika upande hilo sitaki kulizungumzia sana kwa sababu kuu tatu. Kwanza, hatuna maabara. Inalazimika tutumie maabara za wenzetu, na ukitumia maabara za wenzao hawataki uingie ndani ya maabara. Tafsiri yake hawataki kuona unachofanya, hata ukiwaeleza unaijua hiyo mashine kwa kiwango gani, kwa watakubania hapo. Hiyo jambo la kwanza ambalo tutaki kuzungumza sana. Jambo la pili, mtazamo wa Tanzania. Wengi wameshaambiwa jambo hili halina ufumbuzi, hata Waislamu, ambao kinanishangaza zaidi. Kwa hiyo wamekuwa wakiamini hivyo na nchi inasema hivyo. Kwa hiyo unapopeleka ushuhuda unawapa wakati mgumu, kwa sababu sera zao na mtazamo wao haukubaliani na hilo jambo. Kwa hiyo kukujibu ndo kama hivyo inaweza kuchukua muda, mtu hapa tunafanyaje? Ushahidi anao mezani, lakini anashindwa kusema kwa sababu alishasema hakuna ufumbuzi. Kwa hiyo kidogo inakuwa tabu. Lakini jambo la tatu, mtu huwa na chako. Chambo cha Zanzibari mtu na mtue. Kwa hiyo sisi tunahitaji tuwe na maabara yetu.
Tunamtue.
Tukiwa na maabara yetu tutasema, kwa sababu unapoingia kwenye kusambaza dawa kuna watu wanatizama nguvu ya dawa unayotoa na dawa zao, kwa sababu dawa zimekuwa nyingi, dawa ni biashara. Kwa hiyo unaweza ikawa dawa yako ikawa inafanya kazi vizuri, watu wakatafuta namna gani ya kuvunja nguvu hiyo. Lakini unapokuwa na maabara, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwako kuona hii imechakachuliwa kwa kiwango hichi, hii sio yenyewe. Kwa hiyo tuko katika harakati hizo. Mungu akijalia tukivuka hapo, nafikiri huko tena tutakuwa hatuna tatizo lolote.
Na mimi nashangaa hadi leo wataalamu tuliokuwa nao wameshindwa kutengeneza kipimo. Basi bana, kuna Msikilizaji hapa anasema, Dokta, mimi nasumbuliwa na fungus kwa muda wa miaka 20. Naomba msaada, nimehangaika sana bila kupona. Huyu ni hajataja jina lake, lakini kuna mwingine huyu anasema asalamu alaikum. Anasema Ali Kasinge wa Mtoni Mtongani, Dar es Salaam. Anasema samahani, kipindi mkikutia kati, hiyo dawa inatibu nini? Atapata majibu. Nitakupa namba zake TR Msigwa hapa, afu utazungumza naye utajua hiyo dawa inatibu nini. Lakini sichelewe nikupe namba hiyo manake muda nao umekwenda wa kipindi. Kabla hapo TR Msigwa atakuja kuhitimisha kipindi chetu. Hebu shika karatasi na kalamu hapo msikilizaji, ili uweze kuandika namba hii ya TR Msigwa ambayo unaweza kumweleza shida zako hapo na mkafikia makubaliano kwa uwezo wa Allah, ukapona. Andika hii hapa 0787, nasema taratibu kabisa, 0787 67 72 15, 0787 67 72 15 ama 0752 81 90 47. Nitarudia 0752 81 90 47. Ya Tigo ni 0713 64 66 91 ama 0713 64 66 91. Baada ya kipindi utampata TR Msigwa ili kumweleza hayo ambayo yanakusibu. TR Msigwa, muda hatunao tena kwa sababu saa 2:30 msikilizaji ambaye unasikiliza hivi sasa, saa 2:30 kama una TV yako basi hebu 2:30 mpaka 3 kamili TV Imaan, TR Msigwa atakuwa pale, watu wakitoa ushuhuda. Kwa hiyo sema Mtanzania tahamia pale na utajaribu kutizama maoni hayo. Vipi tena TR Msigwa? Haya, watu washaanza kusumbua sumbua. TR Msigwa, usipokee simu kwanza sasa. Tuhitimishe, una lipi la kuhitimisha kwa kutizamwa nchi nzima? Karibu.
Kwanza nikushukuru kwa kuendelea kuongoza kipindi vyema, na dhamira yetu ni kutaka Watanzania waone tunachofanya, sio tuseme tunachojua. Hilo ni dhamira yetu. Sasa tunamshukuru Mungu kuona dhamira yetu inakwenda kutimia. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, milango iko wazi. TR Msigwa kwa sasa yupo Dar es Salaam, atakuwepo kwa muda mrefu, takriban wiki 2-3. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana naye, ukaja ukauliza, ukaja ukataka ufafanuzi. Una jambo lako ambalo ulipata fursa ya kuliuliza kwenye redio au kwenye TV, basi unaweza ukaja pale. Bahati nzuri kuniona mimi ni bure, hakuna gharama yoyote. Kwa hiyo tunaweza tukaulizana, tukaelekezana, kisha ukaendelea na shughuli yako.
Hilo la muhimu sana hilo.
Kwa hiyo kuniona hakuna gharama aina yoyote ile, ni bure. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia kile kitu tulichofanya, na Mungu akipenda tulitaka tuendelee kuonesha ushuhuda takriban mwaka mzima. Kwa hiyo tuombe Mungu tu makubaliano yetu yaendelee kuwa mazuri na vyombo hivyo. Lakini mimi naishukuru sana TV ya Abudi. TV ya Abudi ingekuwa ni pana zaidi, ingetusaidia sana, kwa sababu watu wengi kutoka katika mkoa wa Morogoro mjini wanaotizama TV hiyo wanatutafuta kwa kweli, na wanasikitika kwa nini pale sijaweka kituo, kutokana na ushuhuda wanaoona wa ndugu zao wa Morogoro wanavyonufaika. Kwa hiyo dhamira yetu ni kuanza kuendelea kutoa ushuhuda huo, na huku tukiandaa maoni ya watu wa Lindi, tukiandaa maoni ya watu wa Iringa, tukiandaa maoni ya watu wa Mbeya na mikoa mingine tutapoendelea. Kwa hiyo tunahitaji tufanye kazi kwa pamoja kwa niaba ya taifa letu. Nikushukuru na niwashukuru wote wanaotusaidia kiushauri au maoni ili tuweze kufikia katika lengo la kuwa na sehemu kubwa ya uzalishaji, lakini sehemu hiyo isikike barani Afrika na nje ya Afrika kuwa dawa hizi zinazalishwa sehemu fulani. Hilo ndio dhamira kubwa.
Okay. Kuna huyu mtu wa fungus sijajua hili nalo linakuwaje. Kwa kuhitimisha ndio unamaliza naye. Ila fungus.
Fungus kwetu tunaimaliza bila tatizo, tena kwa haraka zaidi, lakini tujue fungus imetokana na nini.
Hiyo ndo swala la muhimu. Kwa hiyo amesema na tatizo la fungus, lakini fungus hiyo imetokana na nini? Hilo ndo hakulizungumza. Kwa hiyo fungus inatokana na vitu vingi sana, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya zinaa, fungus infection. Kuna vitu vingi ambavyo allergy, kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha bakteria hao. Kwa hiyo ni lazima tujue imetokana na nini. Ndio maana nikaamua kulijibu kwa njia nyingine. Milango ya kukutana na mimi ni free, sio gharama. Kwa hiyo unaweza ukaja pale tukaongea, isipokuwa Ijumaa. Ijumaa tunakuwa hatuna desturi hiyo ya kukutana na watu.
Nikushukuru sana TR Msigwa kwa ujio wako na